Kupitia hapo, wako baadhi ya watu wasioitakia mema klabu yetu wametumia kauli yangu ambayo nilitumia nikiwa nazungumza na viongozi wa matawi mkoani Mwanza, wakiitumia kauli ile kwa kejeli mashabiki, baadhi ya mashabiki wa timu yetu. Nataka niwahakikishie uongozi wenu ni uongozi ambao umekuwa usikivu sana, lakini umekuwa karibu na wanachama wa kila aina, nikiwemo mimi kama kiongozi wa klabu hii. Nimekuwa nikifika katika kila aina ya maeneo, ikiwemo maeneo ya watu wenye uhitaji mkubwa sana, na nimekuwa ni mtu ambaye nasikiliza na kuheshimu watu wa namna zote. Naomba wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans wapuuze kejeli hizo zinazotumia sura yangu katika kuonyesha kejeli hizo kwa wanachama. Wanachama ni watu muhimu sana, na mimi nimekuwa nikipiga kelele muda wote katika kujenga umoja na mshikamano wa timu yetu. Na wote walioisikiliza kauli yangu wanaelewa nilikuwa namaanisha nini. Ni kauli ambayo ilikuwa inajenga mapenzi na club na si mapenzi na matokeo ya club. Kauli ilikuwa inajenga umoja wa watu kushirikiana kufanya kazi na si vinginevyo. Naomba kauli hiyo ipuuzwe na sisi kama Young Africans tusimame katika njia ya kuijenga timu yetu na kujenga mshikamano wetu.